Can you imagine kuna watu mpaka leo wananifollow lakini hawajui dalili za kisukari. Kwa nini? Kwa nini usijue dalili za kisukari? Na kila siku nasema, but anyway, mimi ni mwalimu na mwalimu achoki kufundisha. So tunarudia leo na kukumbusha dalili tatu muhimu za ugonjwa wa kisukari. In fact ni nne. Dalili ya kwanza, kiu. Unataka kunywa kitu cha baridi. Alafu ujinga uko wapi? Unataka kitu cha baridi lakini chenye sukari. Yaani kama kasoda fulani au kajuisi fulani kabaridi. Kiu fulani hivi siwezi kuielezea, lakini kama una kisukari I'm sure utakuwa unaijua hiyo kiu unayoongelea hapa. Dalili ya pili ni mwili kukonda. I'm telling you, sukari inaweza kukumaliza mwili within 1 or 2 weeks. Dalili ya tatu ni kupata njaa kila mara. Yaani unakula kama kiwavi jeshi. Unakijua kiwavi jeshi wewe? Yaani unakula, yani mchwa mwenyewe anasubiri. Yaani unasikia njaa kila wakati, unasikia njaa, unasikia. Dalili ya nne ni kwenda kujisaidia haja ndogo mara kwa mara, hasa wakati wa usiku. Wewe unadhani sasa hivi ni usiku napumzika na lala. Hamna kitu kama hiyo. Wewe utaenda kujisaidia haja ndogo utatii. So hizo ni dalili nne muhimu, na hizi ni muhimu wewe kujua, lakini pia ni ngumu kuzijua kwa sababu ni dalili za mwisho kabisa za ugonjwa wa kisukari. Ndio maana utakuta mtu ana miaka miwili anaumwa na kisukari, lakini bado hajaanza kudevelop hizi dalili. So mpaka ukianza kudevelop hizi dalili inakuwa too late, too late. So hizo ni dalili nne za ugonjwa wa kisukari, hakikisha unazifahamu vizuri isikusumbue wewe, yule na yule. Na pia subscribe my YouTube channel Shuga na Lucy, and I am Lucy John Bosco. Peace.